Vipi jamani, vipi? Vipi?
Tumbo.
Nimekuaje tena jamani, imekuaje?
Naharisha, hata sina harisha nini.
Mama yangu pole. Pole. Lakini najua nikwambie kitu bebi wangu. Mimi nakupenda wewe na ndio maana mimi nilikuwa najaribu kukushauri na kuambia mke wangu jamani, take care, wali maharage sio mzuri. Nilikwambia ugali mlenda, tule ugali mlenda. Oh baby, nimechoka, nimechoka, nataka kula, nataka kula ugali na mlenda. Na ugali mlenda, nimechoka. Nataka kula wali na maharage. Yaani nimekupa wali na maharage. Umeona balaa lake hilo? Umeona limechafua tumbo sasa?
Basi bibi, naomba hela niende hospitali.
Hospitali? Achana masuala ya hospitali mama. Ukiwa unaharisha, ukienda hospitali unakuwekea madrip ili kusudi maji yaongezeke mwilini. Sasa mimi nachotaka kukushauri mke wangu, cha msingi tusitumie gharama. Ingia chooni na dumu la maji. Kila unavyoharisha unamimina kwenye kikombe dumu la maji unakunywa. Mpaka kuharisha kuna kata unapona. Ila ndo ujue uzingatie, ujue kabisa kwamba utaratibu ni ugali na mlenda. Ugali na mlenda unapokuwa unakuwa soft. Unaona mpenzi wangu unakuwa soft touch, soft drink, soft hair. Ugali na mlenda. Wewe unataka wali maharage. Shenzi hao wanawake Mungu alisema tuishi nao kwa akili, usipoishi nao kwa akili hao unafeli. Kila saa nataka luxury tu, nataka mambo mazuri tu. Wali maharage, wali maharage. Eh, niliona hiyo.